Haleluya hosana, haleluya hosana. Leo liko jambo ambalo nataka kulishare hapa, ambalo nimejifunza kuhusu mimi mwenyewe kwanza, au ambalo nimelitafiti kuhusu mimi mwenyewe kwanza, na naamini nikilishare hapa litakuwa msaada kwa mwingine kujitambua, maana lengo ni kuwainua wengine wajitambue na ku ascend, maana ku ascend ni kuevolve, ni kuinuka, ni kwenda juu kiufahamu na vitu kama hivyo. Leo ambacho nataka kushare ni utofauti uliopo au mvutano uliopo kati ya kiburi au kati ya mtu mwenye kiburi na mtu ambaye anatembea na nafsi yake au higher self. Maana kiburi ni lower self. Mwanadamu ana higher na ana lower, yani ana upande negative na ana upande positive. Ana upande ambao yeye ni giza na ana upande ambao yeye ni mwanga. Ana upande ambao ana wema na ana upande ambao ana ubaya. Kwa hiyo ndani yake hivi vitu huwa vimegawanyika mara mbili. Maana hapa naelezea haya katika namna ya kiroho. Kwenye channel inazungumzia mambo ya kiroho. Hapa nitaelezea ilivyokaa kiroho katika ulimwengu usioona kwa macho yako ya nyama. Imekaaje ndani yako, tofauti uliopo kati ya kiburi chako na nafsi yako, au kati ya mtu mwenye kiburi au mtu anayetembea katika nafsi, mtu anayetembea katika higher self. Utofauti uliopo kati ya mtu ambaye anaoperate katika lower self na utofauti uliopo kati ya mtu ambaye anaoperate kwenye higher self. Kwenye dunia au kwenye haya maisha kuna forces mbili lazima always ziwe zinavutana. Yani lazima kutakuwa kuna mvutano wa mambo mawili lazima, yani yakiwa yanaendelea maisha lazima vitu viwili viwe vinavutana. Kwa hiyo hapa taonyesha jinsi ambavyo nimefahamu kuhusu mimi kiburi na nafsi yangu vinavyovutana. Tamsaidia na mwingine kujua ili akishinde kiburi chake, maana ukikishinda kiburi ndo nafsi yako inasimama, na ikisimama nafsi yamesimama maajabu yaliyomo ndani yako. Ziko tofauti nyingi, nitamentioni kwa ufupi. Ego ambao ndo kiburi is a vision of self created in the mind. Yani ni nataka niweke kwa Kiswahili ambacho kitaleta maana. Ni kama namna ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe kwenye akili yako, yani ya kwamba wewe unakuwa unajiona kama ambavyo yani unaamini huko, unajiona kama ambavyo umejitengenezea kwenye akili yako. Hii ndo hali ya kujiona yani kitu fulani, unajiona kwa namna fulani, hiyo wayo ni kiburi. Kuna namna yani ukijiona kwa namna ambayo umejitengenezea wewe kwenye akili yako, hiyo ni kiburi, kwa sababu ego is a vision of self created in the mind. Yani nikwambieje, sijui naweza kukuelezea ila siwezi kukufanya uelewe. Lakini ukija kwenye nafsi au kwenye higher self, kwenye upande ambao ni wa nuru, kwenye upande ambao wewe ni mwema, kwenye upande ambao Mungu anataka utembelee, huu upande huwa ni authentic self. Yani unakuwa real. Unapokuwa ukikutana na mtu ambaye anaishi real, mtu ambaye anaishi ukweli, mtu ambaye anajiona kama ambavyo yuko. Achana na ile kujiona mimi ni mwema au mbaya, au mimi ni bora au mimi si bora. Ile kujichukulia kama ulivyo. Kwa mfano mimi huwa siwezi kusema sijawahi, nishawahi kuwa na kiburi, nishawahi kutembea kwenye kiburi, na ndio maana napata hata nafasi ya kukielezea, maana kiko chini na kioverstand na kioverview na kiona kutokea juu, kwa sababu natembelea katika nafsi. Kuna namna ukianza kujipokea kama ulivyo bila kujijaji, kuwa free from limitations, Maana kuna limitations, beliefs ambazo tunajitengenezea sisi wenyewe kwenye akili zetu au tunatengenezewa na dunia kuanzia tulivyozaliwa na vitu kama hivyo. Ukiwa unatembelea kwenye nafsi, unakuwa free kutoka kwenye hivyo vitu, unajichukulia kama ulivyo, hujioni mbaya wala hujioni mwema, unajipokea kama ulivyo, unakuwa mkweli kwako. Hiyo ni nafsi, hiyo ni kuua kiburi. Maana kiburi ni ile hali unaojitengenezea kwamba wewe uko hivi, lakini kumbe yani hauko hivyo, ni unafikiria tu kwamba uko hivyo. Kuna namna ambavyo uko hutaki kuipokea, unajipokea kama ambavyo umejitengenezea. Kwa hiyo huo ni utofauti wa kwanza kati ya kiburi na higher self au nafsi yako. Maana kuna huyu ambaye yuko nje, huyu ambaye ni dhaifu, huyu ambaye ni ubinadamu, huyu ambaye ni uzinguaji, na kuna huyu ambaye ni mwema. Maana hata ndani yako kuna sauti mbili zinavutana, ya wema na ubaya. Tofauti nyingine, kiburi huwa kina lebo, kina kulebo wewe mwenyewe ambaye mwenye kiburi, na huwa kina lebo other. Yaani ukutana na mtu mwenye kiburi, mtu mwenye kiburi huwa, nikisema kulebo ni kwamba kumchukua mtu kamweka kwenye kiboksi alafu kampa utambulisho kwamba yule ni mjinga. Yaani umemlebo kwamba yule kwa jinsi nilivyomfanyia tathmini ni mjinga. Kwa hiyo mtu mwenye kiburi huwa analebo wenzie na huwa anajilebo yeye mwenyewe. Anaweza kajiona mimi na akili, mimi na akili, mimi ni noma hivyo. Hicho ni kiburi, kina kulebo, kina lebo na wengine kwamba yule ana kiburi au yule hana kiburi au yule yuko sawa, yule hayuko sawa. Kiburi ndo huwa kimekaa hivyo, kina hukumu wenzie na kinajihukumu na kinakuhukumu kikiwepo ndani yako. Lakini nafsi au soul is labelless, yani huwa hailebo mwingine, kwa sababu kwanza ukishaanza kutembea kwenye nafsi yako utagundua kuna maajabu mengi ndani ya nafsi yako, hutopata muda wa kuanza kufuatilia watu wengine. Mimi nikikutana na mtu anafuatilia mambo ya watu wengine, naamini huyo mtu kuna namna hamna la maana linaloendelea kwenye maisha yake. Maana kama kuna jambo lolote la maana linaloendelea kwenye maisha yako, huwezi kupata time ya kwenda kufanya nini? Kwenda kumlebo mtu, kumfuatilia mtu, kumchunguza mtu. Kuna namna yani hata wewe utagundua kuna namna upo, utakiwi, yani utakiwi kabisa kwenye vitu kufanya. Maana ni kama kupoteza muda, ni kama kuuchezea muda. Kwa hiyo huo ni moja kati ya utofauti uliopo kati ya higher self na lower self, kati ya kiburi na nafsi. Yani kiburi ndani yako kinafanyaje kazi, au kiburi kinafanyaje kazi ndani ya mtu mwenye kiburi, na nafsi inafanyaje kazi kwa mtu anayetembea katika nafsi yake. Maana kutembea katika nafsi ni kutembea safari ya kiroho, safari nyembamba, safari ambayo unakuwa unajua Mungu yu ndani yako. Hiyo ni moja kati ya utofauti uliopo. Kiburi au mtu mwenye kiburi huwa ni mtu ambaye muda wote huwa hawagi alipo, huwa anakuaga past au future. Yani huwa ni mtu anayefikiria yaliyopita au yanayokuja. Yani huwa anayawazia sana yaliyopita au yanayokuja. Lakini unapokuwa na nafsi au nafsi ilipo au mtu anayetembea na nafsi, huyo ni mtu ambaye huwa anakuaga katika presence ya alipo. Yani huwa ni nimenotice kama soul is now oriented. Yani mtu anayetembea katika nafsi huwa anaangalia alipo. Ukiangalia ulipo utagundua yani ulipo una amani, ulipo una pumzi, ulipo una vyote ambavyo unatakiwa kuwa navyo, ulipo una ambavyo unavistahili, kwa unatakiwa uwe ulipo. Ukiwa past utajikuta una majuto, ukiwa future utajikuta una anxiety, una wasiwasi, maana hujui, haiko ndani ya mikono yako. Kwa hiyo mtu anayetembea katika kiburi ni mtu ambaye huwa hakaagi alipo, hata mazungumzo yake huwa hayupo pale alipo, au hata ambavyo kinakuwa kinazungumza ndani yako kama kikiwemo, kinakuwa kikuonyeshi yale yaliyopo pale, kinakuonyesha yaliyopita, au kinakutisha kwenye yanayokuja, au kinakufanya una focus kwenye yanayokuja. Hicho ni kiburi. Lakini nafsi huwa inakusukuma kuwa pale ulipo, au mtu anayetembea katika nafsi ni anayekaa alipo. Kwa mfano kama mimi, ili niweze kufanya hivi, kurekodi hiki ninachokirekodi, kufundisha hichi ninachokifundisha, imenipasa kuwa hapa nilipo, nijue kabisa kwamba niko nafundisha.
Take it personal, yani haya atakayesikiliza asiyachukulie personal, it's a spiritual thing. Tofauti nyingine, ego is fear based, yani nafsi na ni kiburi, I'm sorry, kiburi huwa kinabezigi na uoga, ndicho kinachosukuma hofu ndani yako. Ukikaa na mtu mwenye kiburi, yani kuna namna iko hivyo, ukikaa na mtu mwenye kiburi anakuwa anakusukumia hofu, anajaribu kukuogopesha, na kiburi huwa kinakuogopesha kwa sababu mtu mwenye kiburi huwa anaogopa pia. Ukiwa na kiburi unakuwa ni muoga, unakiweka kikulinde kiburi. Lakini nafsi au mtu anayetembelea kwenye nafsi, soul is love based, yani nafsi huwa imebase kwenye upendo. Ukikaa na mtu mwenye anayetembea kwenye nafsi huwa anasukuma upendo, utahisi upendo. Na mtu ambaye anatembelea katika nafsi huwa anajipenda, anakuwaga na upendo, ni mtu ambaye amebase kwenye upendo. Iko hivyo. Kiburi huwa kina nimemention kama ego serves itself. Yani kiburi huwa kinajiangalia chenyewe tu, yani kinamwangalia yule ambaye yuko nacho. Ni ile hali ya kujiona wewe peke yako, unajihudumia wewe mwenyewe, yani unajijali wewe mwenyewe, hujali wengine. Hiyo ni kiburi, hiyo ni ego self. Huwa inaangalia, ni ukiwa na kiburi unakuwa unajitizama wewe, huangalii wengine. Lakini mtu anatembea katika nafsi, hapa nimemention kwamba soul save other, yani mtu mwenye anayetembea katika nafsi huwa ni mtu ambaye anajitoa hata kwa wengine, anajali wengine. Yani si mtu ambaye ukimkuta mtu ambaye anatembea katika nafsi, si mtu anayejiangalia yeye mwenyewe. Haya ambayo niko nayazungumza hapa ni mambo ambayo labda tuseme nayafahamu, ni mambo ambayo nimekaa nikajichunguza, nikajifanyia kazi, kwenye kupekua pekua, kwenye kujifunza, nikayapata na nikaona yana faida, na nilikuwa naweza kukaa nayo mimi peke yangu, lakini nafsi inayokaa ndani yangu inanisukuma kufanya hivi ili nafsi za wengine huko zisimame, nafsi za wengine huko ziinuke, zievolve, ziascend. Kwa sababu gani? Nafsi inanituma kusave other. Ningekuwa na kiburi ningebaki nayo mimi mwenyewe ili niyatumie kwamba najua hivi vitu, kuna kuwa na kiburi, mimi ni mjuaji, lakini haiko hivyo. Huyu ni mimi, I am authentic. Tamani na mwingine ajiambie I am authentic. Tofauti nyingine iliyopo kati ya kiburi na nafsi yako au mtu anayetembea kwenye kiburi na mtu anayetembea katika nafsi ni kwamba ego look outward but soul look inward. Yani kiburi huwa kinaangaliaga yaliyoko nje, kina focus na yaliyoko nje yako, macho ya nyama yanachoona. Lakini nafsi huwa inakurudisha ndani yako, huwa ina base na ina focus na ndani yako, huwa inaangalia ndani yako unajihisi vipi, ndani yako unajisikia aje. Lakini kiburi kinakulazimisha uangalie nje, ndani nje watu watakuonaje. Lakini ukirudi ndani utakujua hata Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, hata ufalme wa mbingu ambao ndio wenye thamani kuliko chochote kwenye haya maisha, haupo nje. Hata Mungu hayupo nje, ni story. Mungu yumo ndani yetu, ufalme wa mbingu umo ndani yetu. Kwa nafsi inapokurudisha inakuwa inakurudisha ambako kuna faida, lakini kiburi kinakusukuma uangalie nje, fulani ana nini, mimi nina nini. Ukijiangalia hivyo, yani kuna namna unakuwa una waste life, unakuwa unapoteza maisha badala ya kuyatumia maisha. Lakini ukiangalia ndani yako utagundua yani maisha ni zawadi, maana nafsi huwa inaangalia maisha kama zawadi, alafu kiburi huwa kinayangalia maisha kama competition. Kiburi huwa kinahisigi yani chenyewe kwamba ni bahati, yani huwa kinahisigi mimi ni mwenye bahati, lakini nafsi huwa inaamini mimi ni mbarikiwa. Kwa hiyo yani I am abundant, yani nimebarikiwa, ninalindwa, nitashinda. Kwa ushindi wangu ni umehakikishwa na vitu kama hivi, si kwa sababu mimi nabahatishaga au nina bahati, Siyajui haya kwa sababu nimebahatika, no. Naamini I am abundant in knowledge. Naamini hivyo. In the name of Most High, maana ndo anayetoa. Kiburi huwa kina seek wisdom. Yaani kiburi huwa kinaitamanigi hekima, kinaililia, kinaitaka sana hekima. Lakini nafsi ndo huwa wisdom, soul is the wisdom. Nafsi ndo huwa hekima yenyewe. Kwa mtu anayetembea katika nafsi ni mtu anayetembea katika hekima. Iko hivyo. Ego is mortal, but soul is immortal. Yaani kiburi huwa kinakuaminishaga wewe ni mwili. Ukiwa unatembea katika kiburi unakuwa unaamini wewe ni mwili, kwa unafanya chochote kuulinda mwili wako, kuufurahisha mwili wako, ambapo yani mwisho wa siku utajikuta kwenye kuufurahisha mwili wako unauangamiza mwili wako, kwenye kuulinda mwili wako utauua mwili wako. Kwa hiyo kiburi kitakuonyesha wewe ni mwili, lakini nafsi itakuonyesha wewe ni zaidi ya mwili, wewe ni immortal, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ego is a separation, but soul is unity. Ego waga inatuaminisha, ukiwa mna kiburi unaamini tuko tofauti, tuko mbalimbali, lakini kiburi huwa kinatuleta pamoja, kinanili nafsi. I'm sorry, ulimi hauna mfupa. Don't be sorry. Ulimi hauna mfupa, hutaki kusema sorry. Nasikia hapo kuna sauti ya kiburi ikivuta na kuna sauti ya nafsi ikivuta. Nafsi huwa inajishusha pia, ndio inayosema sorry. Alafu kiburi kinasema usiseme sorry. Iko hivyo, iko hivyo. Kwa hapo nadhani kuna mfano hai umeonekana. Kwa kiburi huwa kinaleta mtengano, kinatuaminisha tuko tofauti, kinakuaminisha kwa sababu yuko dini tofauti na mimi, basi huyu mtu ni mbaya wangu, au huyu mtu takiwi kuwa karibu naye. Unasahau kwamba tu umoja, unavyoumia wewe ndivyo anavyoumia yule, unavyosikia njaa wewe ndivyo anavyosikia yule, unavyohisi kupotea wewe ndivyo alivyopotea yule pengine. Kwa hiyo mko umoja, mnatakiwa kushirikiana, mnatakiwa kupendana. Hivyo ndo nafsi inavyokuwa inakuamini. Lakini nafsi inakuaminisha yani tuko separate, unatakiwa kujijali mwenyewe. Ego huwa ni is me, but soul is we. Yani kiburi huwa ni mimi, mimi, lakini nafsi huwa ni sisi, sisi sote kwa pamoja. Iko hivyo. Hata haya na rekodi au na ya share kwa sababu naamini tuko wengi tunaohitaji kuyajua haya, kuyasikia haya. Na anayetakiwa kuyasikia haya si kwamba nakuwa namfundisha, nakuwa namkumbusha. Ashare in the name of Yeshua. Over.